Mti wa bilinganya ni mti tunaofahamu sana ama ni matunda yake yanafahamika sana. Sasa leo nahitaji nikupe faida inayotokana na mti wa mbilinganya. Tukianzia katika upande wa mizizi ya mbilinganya, majani ya mbilinganya na bilinganya lenyewe. Sasa kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Mti wa mbilinganya una faida kubwa sana katika maisha ya binadamu. Tukianzia kwamba tunda lake lenyewe ni chakula, lakini pia ni tiba nzuri. Tunda la bilinganya huliwa na tunda la bilinganya ni tiba pia vile vile tukiachana na chakula. Tunda la bilinganya lina faida, kwanza lina wingi wa vitamini C, lakini pia linaongeza madini ya calcium kwa haraka zaidi katika miili yetu. Sasa kama una changamoto ya viungo vya mwili, mifupa, miguu kufa ganzi ama kuwaka moto, una matatizo ya kiuno pamoja na uti wa mgongo, pingili zako za uti wa mgongo zimelika na kusababishia maumivu makali, basi tumia bilinganya kwa kipindi cha muda mrefu, wiki 2 mpaka wiki 3, kwa sababu bilinganya linaongeza madini ya calcium na kuweza kuzalisha uteute kwa haraka zaidi, hivyo kuweza kusaidia katika viungo vyako vya mwili kuto kupata maumivu ya hali ya juu na kuweza kukusababishia hata kuweza kupona kabisa changamoto yako ya pingili za uti wa mgongo. Miguu kufa ganzi ama kuwaka moto, tumia juisi ya bilinganya lenyewe pamoja na bilinganya lenyewe tumia, basi miguu yako itaacha kufa ganzi na kuwaka moto, na hata kuweza maumivu makali kukata pia vile vile. Tukirudi katika upande wa majani ya bilinganya. Majani ya bilinganya ni tiba nzuri sana katika upande wa sukari na upande wa moyo pia vile vile. Kama una changamoto ya sukari, sukari yako inafika mpaka 20 na kuendelea, hata wakati mwingine huwa unaweza ukatumia insulin kwa ajili ya kuweza kushusha viwango vya sukari. Sasa tumia majani ya bilinganya kwa ajili ya kuweza kuipa nguvu kongosho yako ili iweze kutoa insulin vizuri na kuweza kubalance viwango vya sukari vile inavyotakikana ama vile inavyowezekana. Chemsha majani ya bilinganya upate lita 1. Majani ya bilinganya ukishachemsha upate lita 1. Lita 1 hiyo hutumika kwa siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, huo umemaliza lita 1 kwa muda wa siku 14 mpaka siku 21. Inaweza kusaidia vizuri zaidi kongosho yako iweze kutoa insulini vile inavyohitajika na kuweza kubalance viwango vya sukari kwa mtiririko mzuri zaidi. Tumia sasa ili uweze kuona mafanikio yaliyo mazuri na mafanikio yaliyokuwa bora. Lakini pia majani ya bilinganya yanatibu changamoto ya moyo. Kama una shida ya moyo, moyo wako ni mpana ama unapata maumivu ya moyo, moyo wako una mafuta, basi tumia majani ya bilinganya kwa ajili ya kuweza kuondoa hiyo cholesterol katika upande wa moyo pamoja na katika upande mishipa ya moyo. Sasa jinsi ya kutumia ni hivyo hivyo, chemsha majani ya bilinganya upate lita 1, tumia kwa siku nzima kwa kunywa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, uwe umemaliza lita 1 hiyo. Hapo utakuwa nadhani tumeweza kutibu vizuri changamoto ya sukari pamoja na changamoto ya moyo. Mizizi ya bilinganya. Mizizi ya bilinganya ni tiba nzuri sana kwa upande wa wanaume na wanawake pia. Kama wewe mwanaume una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, unapata maumivu mara kwa mara katika sehemu tumbo la chini, ama una Enia, basi tumia mizizi ya bilinganya kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya nguvu za kiume. Tumia mizizi ya bilinganya kwa ajili ya kuweza kumaliza changamoto ya Enia. Tumia mizizi ya bilinganya kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya tezi dume, wewe mwanaume. Na wewe mwanamke, kama una changamoto ya uzazi, tumia mizizi ya bilinganya kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo ya uzazi. Au shiki mimba, lakini unashika mimba huwa zinaachia mara kwa mara, unatokwa na uchafu katika via vya uzazi, hauhisi ile hamu ya tendo la ndoa, unafanya tu tendo la ndoa ili kuweza kumridhisha mwenza wako, lakini pia mayai yako hayapevuki kwa wakati, basi tumia mizizi Ya bilinganya kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo inayokusumbua ya uzazi. Jinsi ya kuweza kutumia mizizi ya bilinganya kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Chemsha mizizi ya bilinganya, huwa unatumia glasi ya mililita 200 asubuhi, glasi ya mililita 200 jioni kwa muda wa siku 21. Hiyo ndio tiba sahihi ambayo inaweza kutibu changamoto ya uzazi kwa mwanamke na changamoto ya nguvu za kiume kwa mwanaume, tezi dume pamoja na Enia. Hii ndio mizizi ya bilinganya na hiyo ndio faida yake. Na mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku, mtaalamu H Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri.